Hii ni sehemu ya pili ya hadithi yetu inayokwenda kwa jina la Giza Lenye Mwanga. Sehemu ya kwanza tuliishia pale Mzee Mwala akiwa katika milima ya Mizombo, huko akiwa ametafuta hifadhi katika pango moja lenye giza sana. Tazama, Mzee Mwala yupo na mtoto wake mdogo ambaye ana umri wa miezi 6. Mtoto wa umri wa miezi 6, Mzee Mwala anahangaika naye katika milima ya Mizombo, huko kuna baridi kali pamoja na wanyama wakali. Mzee Mwala bila kuogopa, kwa ujasiri na ushujaa, aliweza kutafuta pango moja ambalo lilikuwa na giza. Pasipo kuogopa, akaingia ndani na akamlaza mtoto katika ngozi ya mnyama aliyokwenda nayo kutoka katika kijiji cha Zuadina. Basi Mzee Mwala aliweza kuhangaika sana kuweza kuwasha moto ili angalau kuweza kujipatia joto ndani ya pango hilo. Aliweza kutafuta vijiti, akaweza kupekecha, akapekecha hadi akapata moto. Alivyoupata moto, basi alijitahidi sana moto usiweze kuzimika. Alitafuta kuni zenye afya, akaweza kuwasha moto mkubwa ili kusudi kwamba kuweza kupata mwanga pamoja na joto ndani ya pango lenye giza. Basi siku moja kabla Mzee Mwala hajaweza kufukuzwa katika kijiji cha Zuadina, mke wake akiwa mjamzito, siku moja Mzee Mwala alienda mawindoni. Alivyotoka kuwinda njiani mida ya jioni, akiwa anarejea nyumbani kwake, aliweza kusikia sauti ya mtoto mchanga ikimwita, "Baba, baba, baba." Mzee Mwala kwa mshituko mkubwa aliweza kugeuka, kwani asione kitu. Aliingiwa na hofu na kuanza kukaza mwendo kuweza kusogea nyumbani kwake. Akakaza mwendo na alivyofika karibia nyumbani kwake, tazama maajabu, alisikia sauti ya mtoto mchanga ikisikika kutoka ndani ya nyumba yake. La hasha! Mzee Mwala aliweza kushusha pumzi. Hakika haya ni maajabu. Tazama, Mzee Mwala 100% 100, basi alijua mke wake tayari amekwisha kujifungua. Bila oga, bila wasiwasi, kwa furaha kubwa, Mzee Mwala aliweza kuingia ndani ya nyumba yake. Mama yangu, tazama kitandani. Alivyotupa macho juu ya kitanda, alimuona mtoto mchanga akiwa amezingirwa na damu tupu juu ya kitanda. Nini kilitokea? Mzee Mwala aliweza kupiga kelele. Akapiga kelele, kwani alimuona mtoto mchanga akiwa analia peke yake, asimuone mke wake. Mzee Mwala akiwa anahangaika huku na huku, basi akipiga kelele, majirani jirani mmoja mmoja alianza kusogea pale nyumbani kwake. Ghafla